Ya mashabiki wa timu ya Yanga wameeleza kufurahishwa ikiwemo kuridhishwa na namna uongozi wa timu hiyo ulivyofanya usajili waliodai unakidhi mahitaji ya timu hiyo. Mwandishi wetu Hamisi Suleiman ana taarifa zaidi.
Mashabiki hao wakizungumza kando ya mazoezi ya timu hiyo katika uwanja wa Karume jijini Dar es Salaam wamesema licha ya timu hiyo kutoka sare na Sports Villa ya Uganda katika mchezo wa hisani uliofanyika mwishoni mwa wiki uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, wamesema wameridhishwa na viwango vinavyoonyeshwa na wachezaji wapya. Timu hiyo imeendelea na mazoezi yake kwa ajili ya kujiandaa na michuano ya Kagame inayotarajia kufanyika nchini mwezi Julai mwaka huu chini ya kocha wake mkuu na msaidizi wake Charles Boniface Mkwasa.
Ujio wa viungo washambuliaji watatu kwa maana ya Geoffrey Mwashuya, Balimi Busungu pamoja na Deus Kaseke, kwamba tunaamini kwamba wataleta changamoto nzuri, kwa sababu kwanza ukiangalia individual skills kwamba wameonyesha kwamba wanajua. Kwa hiyo mwalimu hapa naamini baada ya muda wa wiki 2, baada ya mjumuiko wa wachezaji wote watakapokuwa wamekamilika, naamini atapata krimu nzuri sana kwenye first 11 yake.
Wachezaji wapo Yanga ya wanaweza, kwa sababu nawaangalia na kuna baadhi nishawaona kabla hawajakuja Yanga. Kwao jinsi walivyo wanavyomechi Yanga, wanao uwezo wa kuwaisaidia Yanga, ikiwepo Busungu, hata yule mchezaji ambaye katoka Kimondo.
Yaani natumaini kabisa ujio wa Donald Ngoma katika klabu ya Yanga, basi wapenzi, mashabiki na wanachama wote wa Yanga wategemee tu vitu vizuri kutoka kwa Ngoma.
Lakini sasa hivi tunaamini kushirikiana na Niyonzima katikati, midfield ya kati, wana uwezo wa kuweza kuipush timu kwa kuwarahisishia wafungaji. Kama Donald Ngoma alivyokuja ni mfungaji mzuri.
Katika hatua nyingine, kiungo Haruna Niyonzima anatarajiwa kuwasili nchini Jumatano wiki hii akitokea nchini kwao kwa ajili ya matatizo ya kifamilia. Wakati huo huo, mchezaji wa kimataifa wa Zimbabwe wa timu ya Platinum pamoja na mwenzake kutoka Ghana wali
Naam.